Body, but envy is rottenness to the bones.
Amani rohoni humpa mtu afya, lakini tamaa huozesha mifupa.
Rudia.
Amani rohoni humpa mtu afya, lakini tamaa huozesha mifupa.
Father, we worship you, we thank you, we glorify you.
Baba, tunakuabudu na kutukuza, tunalinua jina lako.
May your power
Wacha nguvu zako zikakuje juu yetu, ikatufundishe, ikaongee pamoja nasi, ikatuheshimiwe sisi, kwa sababu sisi ni wanadamu
come over us. Teach us, speak to us, honor us, God. For we are human beings whom you said you will honor
ambao umesema tuheshimiwe Bwana kwa ajili ya kazi yako Baba.
because of your work. Honor thy people seated here because of the work they are doing in the service of the serving you, because you are our God and our Father.
Baba, wakaheshimiwe wale walikaa mahali hapa kwa ajili ya kazi wanayofanya katika huduma ya kukutumikia wewe, kwa sababu wewe ni Mungu na Baba yetu.
We thank you, we honor you.
Tunakuabudu na kuheshimu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
In the name of Jesus Christ we pray. Amen.
Haleluya, amen.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
I want to give you a small story
Nataka kukupea hadithi fupi
before I proceed from here.
kabla sijaendelea na mahubiri.
And this story is not a Kenyan story.
Na hii si hadithi ya Kikenya,
It is a story from outside the country.
ni hadithi ambayo ni ya nje ya nchi.
There was a young family.
Kulikuwa na familia changa ambao walikuwa na mtoto mmoja,
They had one child. And the mother to that child
na mtoto wa mama wa mtoto huyo
got very sick.
alikuwa mgonjwa sana, akawa mgonjwa,
They had a lady who was a family friend.
na kukawa na mwanadada ambaye alikuwa ni rafiki wa hiyo boma,
She used to come in to assist them.
ambaye alikuwa akikuja akiwasaidia.
But the mother to this young lady
Na mama wa huyu mtoto mtoka ambaye ni mgonjwa
lost her life.
akapoteza maisha yake.
I'm saying it is the mother who lost the life.
Nasema ni mama ndiye aliyepoteza maisha.
So naturally, this other woman who was assisting and was a family friend
Sasa kwa kawaida huyu mwanamke mwingine ambaye alikuwa ni rafiki wa kifamilia ambaye alikuwa anasaidia,
was not married at that time.
na hakuwa ameoleka wakati huo.
So naturally, they had bonded with the husband.
Na sasa kwa kawaida walikuwa wamezoeana na mwanaume,
The husband decided to marry.
na mwanaume akaamua kuoa huyu msichana, na alipomuoa
And when he married, they had their first child again.
na wakawa na mtoto wao wa kwanza.
You see, now there is a child for the mom, for the mother that died,
Sasa unaona kuna mtoto wa yule mama aliyekufa
and we have the child for this new couple.
na huyu mtoto wa huyu rafiki aliyekuwa anakuja mahali hapa, nao wakalelewa pamoja.
So they grew together. But at a certain point,
Lakini kulipofika masaa fulani,
this lady changed.
huyu mwanadada akabadilika, na alipobadilika
And when she changed, she made sure that the lady, that this young girl
akahakikisha huyu msichana mdogo ambaye mamake alikuwa ashakufa hawezi akaenda shuleni,
whose mother died did not go to school. So she remained at home,
na akabaki nyumbani,
doing house chores,
akawa anafanya kazi za nyumba kwa kila kitu hapo hapa na pale.
everything around. And when their own child was going to school,
Na hapa mtoto huyu mama anaenda shuleni.
this child went up to university,
Huyu mtoto akaenda mpaka masomo ya chuo kikuu,
but this other one did not go to school.
lakini huyu hakuwahi enda, bali mamake alikuwa amekufa.
So there is a rich man who came into the village
Na kukawa na mtu aliyekuja katika kijiji
and was looking for a behaved girl
na akawa anatafuta yule msichana aliye na maadili mazuri, ambao wakienda katika mji
that when they go to town and he serves that family for 5 years,
na anaweza akafanyia hiyo familia miaka 5,
can be able to open the business for her
anaweza akamfungulia biashara
so that she can move on on her own.
ili anaweza akaendelea na hiyo biashara.
So this lady was given out by this mama
Sasa kasichana kalio watu mahali kapeanwa,
because she wants the lady out of her sight anyway.
kwa sababu alikuwa anataka huyu msichana akamwondokee.
So she went.
Sasa akaenda na akamaliza hiyo miaka 5, akapatiwa biashara
She finished 5 years. She was given the business. She got rich.
She got rich.
Na akawa tajiri
Now she came back to the village.
na akarudi kwa kijiji
And she said, "You are my family.
na akasema, hii ndio familia yangu,
You want to build a good house for you."
nataka nikawajengee nyumba nzuri.
The father was happy.
Baba akafurahi,
The stepsister was happy.
dada yake mdogo akafurahi,
But the mother pretended to be happy,
lakini mama hakufurahi zaidi, lakini hakuwa amefurahi ndani mwake.
but she was not happy. So she prepared food.
Akaandaa chakula huyu mama,
And the daughter to her was not there.
na yule mtoto wake hakuwa mahali hapa akiandaa ile chakula.
So the food she prepared, she poisoned that food
Sasa ile chakula aliandaa, akaweka sumu katika chakula hicho
and put it in the room
na akaweka kwa ile mahali wanakaa,
so that when this lady comes, she can eat.
ili huyu msichana akija akule.
It happened that her daughter came home first,
Ikatokea kwamba mtoto wake ndiye alitangulia kukuja
and there was no food in the kitchen.
na chakula hakikuwa kwa jikoni, na akaingia kwa hiyo room na akapata chakula iko pale imeandaliwa, na akakula chakula kile kiliyowekwa sumu na akakufa.
She went into this room. She found the food. She ate the poisoned food, and she died. That is a story.
Hiyo ndio hadithi yetu ya siku ya leo.
But mine today,
Lakini leo hii, siku ya leo,
we want to talk about jealousy
nataka kuongea juu ya wivu,
and what jealousy can do in your lifetime.
na wivu inaweza leta nini ndani ya maisha yetu.
Jealousy is not a good thing.
Wivu si kitu kizuri.
Jealousy is ungodly.
Wivu si kitu cha kiungu.
Praise the Lord.
Haleluya.
When you have jealousy,
Unapokuwa ndani mwako na wivu,
you envy somebody else.
unaanza kuwa na ile mambo ya kuonea watu wivu.
And when you envy somebody else,
Unapokuwa na wivu huo, katika wivu kwa watu wengine,
there are few things we envy people.
kuna vitu ambavyo vitaanza kuonekana,
The possession they have,
vitu ambavyo wako navyo, kufaulu kwao,
the successes they have, the way they look,
vile jinsi wanavyoonekana, vile wanavaa,
the way they dress, the way they love each other.
vile wanapendana.
So you envy them.
Sasa utaanza kuwaonea wivu,
You envy the relationships.
unaonea wale huunganika pamoja,
You envy their beauty.
unaonea watu walio warembo.
Hallelujah.
Amen.
Envy is ungodly.
Mambo ya wivu si ya kiungu hata kamwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise Jesus.
Amen.
So the Bible says
Na Biblia
that jealousy is sin,
inasema wivu ni dhambi,
and it is sin of the heart.
na ni wivu ya dhambi ya roho.
Praise the Lord.
Amen.
Sin of the heart.
Dhambi iliyo ndani ya roho.
Jealousy cannot be seen.
Wivu haiwezi kaonekana ikitembea mtaani.
You cannot look for jealousy and find it.
Huwezi ukaitafuta ukaipata.
You can only find a man, you can only find a woman
Utapata tu mtu, unaweza pata tu mwanamke ambaye amebeba hiyo wivu, lakini huwezi ukaiona na macho, iko ndani ya moyo wake.
who has jealousy, but you can't see it. It is inside her heart. Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise Jesus.
Amen.
So you find it inside that heart.
So wivu hupatikana ndani ya moyo wa mtu, lakini leo hii naweza kuambia hiyo wivu
But I can tell you that jealousy can lead to destruction
inaweza kufikia kiwango cha kuharibu
if it is not controlled.
kama haitakuwa na kudhibitiwa.
People are born with some degree of jealousy.
Watu wamezaliwa na wivu kiwango kiwango.
Actually, if I come here well dressed,
Hata nikija hapa nimevaa vizuri,
there are people who may sense some jealousy.
watu wataanza kuona wivu.
Why is he dressed like this?
Oh, wanakereka, mbona amevaa hivi?
Why is he done like that?
Mbona amefanana namna hii?
That jealousy in your heart.
Hiyo wivu iliyo ndani ya moyo wako, hiyo ndio tunaongelea juu yake.
That is what we are talking about. Praise Jesus.
Haleluya.
So, we have read the book of Proverbs, chapter 14, verse 30.
Tumesoma kitabu cha Mithali 14:30, na Biblia
And the Bible says, a sound heart is life to the body.
imesema ya kwamba amani rohoni humpa mtu afya.
Hallelujah.
Amen.
Amani rohoni ni afya ya mwili.
Amen.
Praise Jesus. So, when you have peace,
Unapokuwa na amani,
your body is okay.
mwili wako utakuwa na afya.
For people You are happy.
Utakuwa wa furaha, utakuwa mtu wa kukaribisha.
You are welcoming. You want to go for the service.
Unataka ukaende ibada, unasema Jumapili itafika lini nikaende?
When will Sunday come, we go for the service. Because you have peace in the heart.
Kwa sababu ndani mwako kuna amani,
But when you are envious,
lakini ndani mwako ukiwa na wivu,
when you have jealousy,
ndani mwako ukilea wivu, Biblia inasema inaondoa ile amani ndani ya moyo wako,
the Bible says it removes that peace. It removes that comfort.
inaondoa ile ustaarabu, na inasema
And it says it is like something that makes the bones to rot.
na inaonekana kama kitu kinaosesha mifupa yako.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise Jesus.
Amen.
Because you are stressed out.
Kwa sababu umesongeshwa na mawazo,
So
sasa
you don't have joy.
hauna furaha,
You don't have peace.
hauna amani,
Because it is eaten away
kwa sababu imeliwa na hiyo wivu ambao umelea ndani mwako,
by that jealousy. It is eaten away, literally,
ishaliwa kabisa,
because of the jealousy that you have.
kwa sababu ya hiyo wivu ambao umeilea.
Praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Haleluya.
So the root cause of jealousy are the inner problems.
Chanzo cha wivu ni mambo ya ndani mwako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
How do you feel when you are jealous?
Unakusikia vipi ndani mwako ambao ndani mwako kuna wivu?
Somebody who wants to be on top always.
Mtu ambaye anataka kuwa juu kila wakati,
You want to be greater
unataka kuwa mkubwa
than others all the time.
kuliko watu wote kila saa.
Praise Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We call it pride.
Tunasema tamaa
The root cause, I'm talking about the root causes.
vinayosababisha
I'm talking about the root causes of pride, of jealousy.
vitu vinayosababisha au vinayoleta wivu.
I've said one is pride.
Cha kwanza ni yule tamaa ama maringo.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So that pride
Ile maringo
makes you feel you should always be better than the other person.
inakufanya utakana uwe mtu mzuri kuliko kila mtu.
So when the other person is better than you,
Mtu yule anayekushinda, ambao mnapoanza kushindana, upendi hiyo jambo.
you don't like it. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You don't like it because you want to be greater.
Hutapenda kwa sababu unataka kuwa juu kila wakati.
That is what I'm calling pride.
Hiyo ndio naongea kuhusu maringo.
You want to be the person to speak,
Unataka wewe ndio unaongea, wewe ndio unaeleza, wewe ndio unaendelea, wewe ndio una maendeleo juu yako.
the person to say, the person to excel, the person to be successful, not somebody else.
Hakuna mtu mwingine awe mbele yako.
Praise Jesus.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
And this morning, we were talking about a great woman.
Na siku hii ya leo naongea juu ya mwanamke wa ajabu.
But again, when we talk about jealousy,
Tena tunapoongea juu ya wivu,
there are small things, but they destroy that great woman.
ni vitu vidogo lakini vinaharibu ile mwanamke wa ajabu.
Hallelujah.
Amen.
When you see your colleague dressed well,
Unapoona mwenzako amevaa vizuri,
you say she's showing herself.
amekuja kujionyesha mahali hapa,
She wants to show people that she can buy every dress.
anataka kutuonyesha na manguo staili yote,
She wants to look like she's the only one who knows how to make a good hair.
anataka kujifundisha yeye anajua kusonga nywele.
That jealousy burning in your heart
Ile tamaa na uwivu ambayo inachomeka ndani mwako
for small, small things.
kwa vitu vidogo vidogo.
By the way, for ladies, there are small, small things.
Na ukweli wanawake wana hiyo vitu vidogo vidogo.
That is, the jealousy comes from small, small things.
Wivu yao hutokea kwa vitu vidogo vidogo.
They're even jealous when Somebody's husband dresses well than his husband.
Hata wanaona wivu wakati mume mwingine amevaa vizuri kuliko mume wake,
And that person never told your husband not to dress well.
na huyo mtu hakuwahi ambia bwana yake asivae vizuri.
Praise the Lord.
Amen.
These small, small things.
Hivi vitu vidogo vidogo, lakini wanaume
But for men, we are jealous when it comes to big, big things.
tunakuwa na wivu na vitu vikubwa vikubwa.
Praise the Lord.
Haleluya.
I've seen where I live.
Mmeona mahali naishi,
People have come in, everyone that comes in is building story houses.
kila mtu anakuja anajenga nyumba kubwa.
And therefore I see my inner feeling,
Naanza kusikia ndani mwangu,
I should have a story house.
nataka niwe na nyumba sio kubwa.
How comes everyone around me is having a story house?
Watu nakuja karibu na mimi wanakuwa na nyumba kubwa.
So for many, there are such a big things.
So sisi tunafikiria mambo mengi kubwa, lakini wanawake
But for ladies, even the walking style alone, it makes you jealousy.
hata kutembea peke yake inakuweka wivu.
I want to tell you, we should stop being jealousy so that we can look at our own things, wanting to be better than everyone else.
Nataka kuambia siku ya leo, tuache kuwa na wivu ndani mwetu, ili tunaweza angalia vitu vyetu sisi wenyewe, ili tukaishi maisha kuliko kila mtu.
And I know things don't go like that.
Maisha hayaendi namna hiyo.
You cannot be greater
Hauwezi kuwa mzuri kwa kupita kila mtu.
than everyone else. So pride makes people
Oh, tamaa ambayo inafanya mtu
feel they are greater than others.
ambayo inawaona wako wa ajabu kuliko wengine, lakini Biblia inatuambia lazima tuone wengine kwamba ni wa ajabu kuliko sisi.
But the Bible tells us we need to see others to be greater than us. Jesus said he is the least of the servants,
Yesu alisema yeye ni wa chini wa watumishi na yeye bado ni mfalme.
and yet he is the king. Praise the Lord.
Amen.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Two, insecurity.
So usalama,
Feeling unloved.
unajisikia upendwi, unaona umechukiwa,
You feel unloved. You feel unloved.
unaona umetengwa,
You feel unloved.
wewe haujapendwa.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
That is the insecurity we are talking about.
Hiyo ndio usalama tunaongelea juu yake,
And this is very important for us people today.
na hii ni maana kwa sisi watu wa siku ya leo.
That when you have insecurity in your life,
Unapoanza kuhisi hauna usalama ndani mwako,
you will go a long way.
utaenda njia ndefu sana.
And let me tell you this.
Wacha nikwambie hii,
And let me tell the families here.
wacha niambie familia ambayo iko mahali
Because we have been doing the family programs.
kwa sababu tulikuwa tunafanya mijadala ya kifamilia.
When you are in the family,
Unapokuwa ndani ya familia,
make sure that each one of us is secure.
make sure, hakikisha kwamba kila mtu ako salama, kwa sababu wivu,
Because jealousy does not only bring a few problems, but it also brings murder.
maana wivu huleta pia hata kuua.
When you are a family and you have property,
Unapokuwa kama familia una mali, unaposema mali
when I say property, I mean that plot,
nimaanisha ile shamba,
I mean that car,
namaanisha ile ni gari,
I mean those rental houses.
hiyo nyumba ambazo unakodesha.
You have together been looking for these properties, you together with your wife.
Mumekuwa mnapata hii vitu mkiwa pamoja watu wawili, lakini inafika mahali
But at a certain level, your wife comes to realize
mwanamke anagundua ya kwamba
that these properties,
ambapo hii mali
you have given them to somebody else, or you are likely to give it to somebody else.
ushapeana kwa mtu mwingine, au unaonyesha dalili ya kuipeana kwa mtu mwingine,
Or there is somebody who will come for them to share the property.
au kuna mtu atakuja kuchukua ama kugawana.
Jealousy springs up.
Oh, wivu inaanzia mahali pale.
When jealousy comes up, people start looking for revenge.
Inapojiinua hapo, watu wanaangalia sasa kulipiza kisasi.
You look for revenge now.
Unaanza sasa kulipiza kisasi, kutafuta,
Because you are looking at it.
lakini kwa sababu unaiangalia namna hii,
How can this property go out of my hands?
hii mali itaondoka namna gani? Itaondoka vipi mikononi mwangu?
I have been sweating, looking for this property together with my husband, and now he has changed.
Nimetoa jasho langu nikilitafuta pamoja na mume wangu, na sasa amebadilika.
What is it today?
Leo.
Then you decide he either dies
Alafu unaamua neither ni akufe
or I die.
au mimi nikufe.
I can't see.
Siwezi simama nikiona, siwezi kutazama, siwezi simama nikiangalia, labda yeye akufe ama mimi nikufe.
I can't watch. I can't look at it like this. He either dies or I die. That is jealousy, but it will end up
Hiyo ni wivu, lakini itamalizia kuwa kuharibu na kifo.
with murder, destruction, death. Praise the Lord.
Haleluya!
Because that is what happens in our families.
Maana hiyo ndio hutendeka ndani ya familia.
Men and women who are saved and have salvation
Wanaume ambao ni wameokoka na wanawake
should sit together and decide, let your wife feel is part of this property.
wanastahili kukaa pamoja na kuamua. Wacha mwanamke akaishi ako ndani ya hiyo mali,
Let your husband know is part of this property.
wacha mwanamume akajisikia yuko pamoja kwa hiyo mali,
Let the children know they are part of the property.
wacha watoto wakasikia wako miongoni mwa hiyo familia mali, wacha upendo ukatawale,
Let love reign. So that we don't have these things that we call jealousy.
ili hii wivu isiinuke.
It is a spirit
Ni roho
that when you look at it,
ambao ukiitazama,
when you look at the surface of it,
ukipotazama katika mtazamo wake,
this jealousy does not have a big impact according to you or to somebody else.
hii wivu unaweza ona haina uvumi mkubwa.
Hallelujah.
Amen.
But jealousy will bring about destruction.
Lakini hii wivu italeta uharibifu mkubwa sana, kwa sababu
Because when you have jealousy,
unapolea ndani mwako wivu,
you stop proper reasoning.
sasa unashindwa kufikiria,
You look for a shortcut.
unaanza kuangalia njia fupi fupi.
Praise the Lord.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
People must be very careful with their life,
Lazima watu wakachunga sana maisha yao,
because jealousy can take life away.
kwa sababu wivu inazoondoa maisha.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
So never be insecure in your own environment.
Usikose usalama katika mazingira yako wewe mwenyewe.
When your children realizes
Watoto wanapogundua
that our father is aged now and we are about to lose the inheritance,
baba yetu ameenda miaka, na hapa tunataka kupoteza mali yetu, wanaangalia vitu viwili,
they look at two things. Should we have a father
na tukuwe na baba na tupoteze mali,
and lose property? Or it is better to lose the father
ama tupoteze baba
and have property?
tubaki na mali.
Then they decide among themselves.
Sasa wanaamua hao wenyewe.
You see, the father is now 80 years.
Sasa baba anafika miaka 80,
In fact, he is past his death.
in fact amemaliza miaka yake.
So they look for how
Sasa wanaanza kutafuta
they can get rid of you so that you don't, to them, you don't destroy their inheritance.
ambao wanaweza kuondoa sasa, ili usiharibu urithi wao.
But it comes as something very small,
Lakini naanzia kwa kitu kidogo
just as jealousy.
kama wivu tu,
But then it goes into something bigger.
lakini naingia ndani ya kitu kikubwa.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Ladies in the house say amen.
Amen.
Wangapi mmepigania kijana ukasema huyu kijana ni yangu? Wewe umempata namna gani? Ukaacha kijana aliye na makosa ukarudi kwa mwenzako mkaanza kupigana. Praise the Lord.
Hallelujah.
And both of you were approached
Na wawili walikaribiwa
by the same man.
kwa mtu mmoja.
Lakini unaanza kusema hata viatu amevaa ni zangu, nilimnunulia. Hata shati lake ni mimi nimenunua. Praise the Lord.
Amen.
Hata praise the Lord. So these things happen and they are with us.
Hallelujah. Vitu vinatendeka viko ndani mwetu,
They come as a result of our behavior in the society
inatokana na matendo yetu ndani ya familia,
and as a result of what we do in the society.
matokeo ya yale mambo tunafanya ndani ya familia.
And then your neighbor comes and says,
Na jirani anakuja anasema,
don't allow it.
usiruhusu,
Fight to the end.
Sister,
Mchungaji anakuambia dada,
can you just move on?
usasa tu ukaendelea na maisha, Mungu atakubariki.
God will bless you. You say, Pastor,
Unamwambia mchungaji,
I have invested in this relationship
oh, nimeegeza makubwa katika
for the last 10 years.
ushirika huu kwa miaka 10, siwezi achilie kaenda.
I can't let it go. Hallelujah.
Amen.
Pastor, I can't let it go.
Mchungaji, siwezi kaachilie kaenda, siwezi achilie kaenda.
I can't let it go. People are insecure.
Watu wamekosa usalama.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Another root of jealousy is comparison.
Kitendo kingine ambacho ni ya wivu,
We measure our lives with others,
kukulinganisha maisha na watu wengine,
and it brings problems in the family.
inaleta shida ndani ya familia zetu.
That comparison with other people.
Hiyo kulinganisha na maisha ya watu wengine.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. The comparison with other people
Hallelujah. Kwanza kulinganisha maisha na watu wengine inakuja kuwa shida.
becomes a problem. If you understand it is you.
Unachelewa ni wewe.
Let God do that which he has to do
Wacha Mungu afanye na mambo anataka kufanya ndani ya maisha yako.
in your life. Don't compare it with other people.
Usianze kulinganisha na watu wengine. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
When you start comparing
Unapoanza kulinganisha
how other people live
vile watu wengine wanaishi
and the way you live,
na vile wewe unaishi,
you will cause a problem in the family.
utaleta shida ndani ya familia,
Because God has blessed people differently,
kwa sababu Mungu amebariki watu tofauti tofauti,
and God continuously blesses people.
na Mungu anaendelea kubariki watu.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Praise Jesus.
Hallelujah.
You see, you need to understand this life.
Unaona, lazima ukaelewe haya maisha.
When your husband is trying so much
Mume wako anapong'ang'ana
to give you a quarter of meat,
kukuletea kanyama robo, na unasema
then you tell him, men outside here,
wanaume nje kule
they buy their wives 2 kilos of meat.
wananunulia wake zao kilo 2 ya nyama,
What is this quarter meat you are talking about?
akakarobo ambao unadai kila siku.
Praise the Lord.
Hallelujah.
You make comparison
Unaanza kulinganisha kwa yale mambo ambayo si yako, ambayo ni ya wengine.
of the things that are not for you, but are for others. Praise Jesus.
Hallelujah.
So jealousy will cause destruction.
Sasa wivu italeta uharibifu
The story I gave you,
hiyo niliyokupatia.
the child of this woman died
Sio ambayo nikwambia mtoto wa huyu mama alikufa
because of the jealousy
kwa sababu ya wivu,
of this woman seeing another person's son or a daughter
kuona mtoto mwenzake
being successful
ambaye amejiendeleza kimaisha
and compared to his own son.
na akalinganisha na mtoto wake.
Don't compare life of people.
Usiwahi linganisha maisha na watu wengine.
You can try to work to get successful the way other people are.
Unaweza ng'ang'ana kufaulu kimaisha vile watu walivyo,
But it is not about life and death.
lakini sio kufa na kupona.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We say sin is the heart of the jealousy is a sin of the heart.
Mmesema wivu ni magonjwa ya moyo.
So, I have given you about three things being the root cause of jealousy.
Nimekupa vitu vitatu ambavyo vinasababisha vinaleta nasema ile maringo, kutokuwa na usalama na kujilinganisha.
I've said it is pride, insecurity, and comparison. But I want to give you the biblical examples
Nataka kupa mfano katika Biblia ambao tulikuwa na wivu.
where we had jealousy. And the first biblical example is Cain and Abel.
Na mfano wa kwanza wa kibiblia wa Abeli na Kaini.
In the book of Genesis chapter 4,
Kitabu cha Mwanzo
you will read verse 3 to 8.
utasoma 3 mpaka 8.
Genesis chapter 4, you will read verse 3 to 8.
Mwanzo 4:3-8.
Soma.
Baada ya muda fulani, Kaini alimtolea Mwenyezi Mungu sadaka kutokana na mazao ya shambani. Naye Abeli akamtolea Mungu sadaka ya mazao ya kwanza ya kondoo wake na wanyama wanono. Mwenyezi Mungu akapendezwa na Abeli na tambiko yake, lakini hakupendezwa na Kaini wala tambiko yake. Basi Kaini akakasirika sana na uso wake ukakunjamana. 6. Mwenyezi Mungu akamwambia Kaini, kwa nini umekasirika na kwa nini uso wako umekunjamana? Je, ukitenda vyema hutakubaliwa? Na usipotenda vyema, basi dhambi inakufisia mlangoni, inakutamani, lakini unapaswa kuishinda.
Amen. Praise the Lord. We want to look at it very clearly because we want to grow
Nataka kuiangalia vizuri mahali nataka tukue
in our spiritual life.
katika maisha ya kiroho.
Cain and Abel were brothers.
Kaini na Abeli walikuwa mandugu.
But looking at Cain,
Na unapoangalia Kaini,
together with Abel, they gave an offering.
wote walitolea Mungu sadaka.
And God accepted the offering of Abel.
Na Mungu akakubali sadaka ya Abeli.
Cain was not happy.
Kaini hakufurahia.
What did he do?
Alifanya nini?
He decided to kill
Aliamua kuua ndugu yake
the brother because of that jealousy that was burning.
kwa sababu ya ile wivu iliyoingia ndani mwake, ambayo ilikuwa inachoma ndani mwake.
And even today,
Na mpaka saa hii
some successes should not be celebrated in the open,
mafanikio mengine yasiwahi sherekewa kiwazi,
because we still have brothers, blood brothers,
kwa sababu bado tuna ndugu ambao tumezaliwa nao, ambao ndani mwao kuna wivu, na sister da ambao ndani mwao kuna wivu, wa majamaa ambao ndani mwao kuna wivu.
who have jealousy, blood sisters who have jealousy, relatives who are jealous. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. Unajua,
I'm teaching and also out of experience.
na nafundisha na pia nimepitia.
In our time when we were growing up,
Tulipokuwa wachanga tukikua,
there was a very bright young man in the village.
kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa mwerevu zaidi.
He excelled in his Form 4 exams and was called for high school to
Alipita mtihani wake wa form 4 na akaitwa chuo kikuu.
Kamusinga, that is from 6.
Akaingia form darasa la sita, kidato cha sita,
Hallelujah.
masomo ya juu.
Praise the Lord.
Amen.
So what happened?
Kilichotendeka,
This young man came from a family.
huyu kijana mdogo alitoka kwa familia
And of course he had a paternal uncle.
ambaye alikuwa na mtu wake wa karibu,
Paternal uncle.
mjomba wake.
Hallelujah.
Amen.
So what happened?
Ambao kilitendeka,
This Mzee went to the uncle, went on a visiting day to see this young man in school.
akaenda sasa kwa huyu ambao kulikuwa na sherehe kuona huyu kijana ambaye alienda shuleni.
He was full of jealousy because how comes this young man,
Alikuwa na wivu, maana huyu kijana mdogo
how comes his brother's son
mbona amepita mtoto wake,
is brighter than his children?
amepita watoto wake.
So he bought him a soda, bread, and some soap.
Akanunua soda, mkate na sabuni.
He went on a visiting day
Akaenda siku ya kutembelea watoto kumuona mtoto huyu.
to see him. He gave him that soda and that bread.
Akampa hiyo soda na huo mkate.
He had poisoned that bread.
Kumbe alikuwa ameweka sumu ndani.
When he ate, he fell sick.
Alipokula akawa mgonjwa,
He was rushed to hospital
akapelekwa kwa hospitali na akakufa.
and he died. That was somebody's son.
Huyo alikuwa mtoto wa mtu.
And the family was coming from was Poor family.
Na hiyo Ilikuwa familia maskini.
So it's like God had put a seed there to be able to lift them.
Kama Mungu alikuwa ameweka akainua ile familia
That never was.
hiyo mahali hapo,
The reason I'm telling you today that jealousy will lead to destruction, will lead to anger, will lead to death.
na ndio maana kwambia wivu italeta uharibifu, italeta italeta kifo.
Up to today, that family has never risen because their only light
Mpaka saa hiyo familia haijawahi simama, maana mwanga wao uliharibiwa.
was destroyed. So that's why I say, sometimes the successes that we have,
Ndio maana nasema na mahali pengine hii mafanikio tunayo,
let us celebrate them, but not always in the open.
tusherekee, lakini sio kwa wazi.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise Jesus.
Haleluya.
I was trying to show this example in the Bible that it still exists.
Nilikuwa najaribu kuonyesha mfano huu ambao bado unaishi.
Jealousy will turn you into anger.
Wivu itakubadilisha kuwe na hasira.
When you get that anger,
Unapokuwa na hiyo hasira,
then you will devise some things which are ungodly.
utaanza kutokeza ambao si ya kiungu,
And the end result will be murder.
na kila wakati itakuwa ni kuua,
So it was all over the village
na ikawa katika kijiji chote.
that this man killed the son to his brother.
Huyu jamaa aliua mtoto wa ndugu yake,
It happens up to today.
na inatendeka mpaka sasa.
Let us celebrate our successes, but celebrate them knowingly that not everyone is happy.
Wacha tusherekee kufaulu kwetu, lakini sherekea ukijua kila mtu hana furaha.
Because I believe this man congratulated the brother.
Nafikiri huyu mtoto alisikia ndugu yake akasema naenda kule,
And he told the brother, I'm going these sides. If I have chance, I will pass by and see our son.
ikiwa na nafasi napitia nione mtoto wetu.
That's why sometimes some schools will not allow any individual, any person.
Na ndio naona shule zingine haziruhusu watu hivi,
Because our hearts are evil.
kwa sababu mioyo yetu ni mbaya, mioyo yetu imejaa wivu, mioyo yetu ni michafu.
Our hearts are evil. Our hearts are evil. Hallelujah.
Amen.
So they put in many, many, many laws.
Wakaweka sheria nyingi
But are these things going to help us?
ili niweze kutusaidia.
We need to transform.
Lazima tubadilike.
Celebrate your brother's son.
Sherekea mtoto wa ndugu yako,
Celebrate your sister's child.
sherekea mtoto wa dadako,
Celebrate them and help them. Let them grow to help the society.
wafurahie, wacha wakuwe wasaidie jamii.
You know,
Ujue
these people will sometimes even take care of your children.
hao watu wakati mwingine wanalinda watoto wao,
But you see, we want our children to be the ones taking care of them.
lakini tunataka watoto wetu ndio wao wanalinda hao.
So Cain
So kuwa
had a problem.
Kaini akawa na hiyo shida,
The problem was jealousy.
wivu ndiye alikuwa ndani mwake,
He could not stand it that God has accepted this offering from Abel, from my brother and not me.
hakuweza kustahimili. Hapa Mungu amekubali sadaka ya Abeli kama ndugu yake, akasema haiwezekani, akasema hii haiwezekani,
It can't happen. So he said, no, I have to finish him.
lazima nimmalize.
Praise the Lord.
Haleluya.
Sometimes we dress well, we celebrate what God has done.
Sasa wakati mwingine tunavaa vizuri, tunasherehekea ile mambo
People around you, you'd imagine they are celebrating with you.
watu walio karibu na sisi unaweza fikiria wanasherehekea, oh, kumbe ndani mwao.
Kumbe their own hearts. Nasema wenye watoto wanafanya kazi.
Haleluya,
Wenye watoto wanafanya kazi.
haleluya, amen.
Hallelujah. You are going to change your home.
Unaweza kubadilisha boma yenu,
But because of jealousy, that neighbor is not happy.
lakini kwa sababu ya wivu, yule jirani hatafurahia.
On the outside, he looks happy.
Kwa nje anafurahia,
But the heart inside, imejikunja.
lakini ndani mwake
The heart inside
amen, ndani ya moyo wake
is what matters most.
Ndiyo ya muhimu kuliko mambo yote.
Praise the Lord.
Haleluya.
The heart
Moyo, moyo wa mtu.
of a person. Sometimes people go for funeral.
Watu wengine huenda matanga,
After they leave, they die, all of them in the car.
wanakufa wote njiani.
Sometimes they go for weddings.
Wengine wanaenda harusi,
When they leave, they die, all of them in the car.
wanapotoka wanakufa wote.
Pray when they have such occasions.
Watu takana waombe wakiwa na sherehe kama hizi.
There are people within who are jealous of your successes.
Kuna watu miongoni mwao ambao wana wivu juu ya kufaulu kwa kila mtu.
Jealousy.
Wivu.
So jealousy turned into anger and murder.
Wivu inatokea katika hasira na kuua.
The second example I want to give you is Joseph's brothers.
Mfano wa pili ni ndugu yake Yosefu.
You will read it, we are not reading it.
Utaisoma, tusomi
From the book of Genesis 37,
kitabu cha Mwanzo 37 kuanzia 3 mpaka 11.
verse 3 to 11. You will deal with it.
Wewe utasoma peke yako.
You see, Joseph had brothers,
Unajua Yosefu alikuwa na ndugu zake,
but the brothers were envious.
lakini ndugu zake walikuwa na wivu,
They never wanted anything to do
hawakutaka kitu chochote kutokana kwa ndoto zake,
with his dreams, neither the father's love.
hata kama upendo wa baba yake.
And let me now tell you, it is very natural.
Wacha sasa nikwambie, ni jambo la kawaida.
We normally say, love all the children equally.
Huwa tunasema wapende watoto wote sawa, lakini wacha nikwambie mimi kama mzazi,
But I can tell you, I'm a parent. There are degrees at which the parents love their children.
kuna viwango wazazi hupenda watoto,
Not because they have done anything.
sio kwa sababu umefanya kitu.
The father to Joseph
Baba wa Yosefu alimpenda zaidi kuliko vijana wake wote, ikaleta wivu,
loved him more than any other son of his. It caused jealousy. Jealousy in the other brothers.
wivu katika ndugu zake wengine.
Praise the Lord.
Haleluya, amen.
Hallelujah. How comes our father loves Joseph so much?
Mbona baba yetu anapenda Yosefu sana?
He has bought him a cloth with different colors.
Amemnunulia nguo kutuliko sisi.
You know, when you
Unajua
love a person, it is shown through action.
ukipenda mtu huwa inaonekana kimatendo.
Sasa hata utaniambiaje unapenda bibi yako na wewe unakuja kanisani every time you uko neat and tight, you are very neat, na bibi yako anakaa ni kama hiyo nguo ulivyomnunulia miaka 5 iliyopita, you have not changed.
Haleluya.
That cannot be love.
Hiyo si upendo.
Love is shown on the outside.
Upendo huonyeshwa kwa matendo.
Yes, hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Love is shown on the outside. People see it.
Upendo huonekana nje
Bene, hata saa ile mnapika hizo mapicha kwa nini mnaonyesha mapenzi, lakini I hope it is real. Sio ya kuonyesha. Praise the Lord.
ya biashara.
Because I'm feeling the sense that you love each other.
Na hisi ya kwamba mnapendana.
When I look at those pictures, I see.
Napotazama zile picha,
By the way, other people also love. Not that they don't love.
by the way, watu wengine hupenda,
But you see, there are some people who are just closed in themselves.
watu wengine wamejifungia tu wenyewe.
I can tell you, since I was born, my wife has never posted me anyway.
Naweza kuambia tangu nizaliwe bwana yangu hata haimaanishi anipendi.
But not that she doesn't love me. She loves me, but that is her nature.
Ananipenda, lakini yeye ndio kawaida wake.
I love her, I always want to post her.
Huwa anapenda pia mimi nimweke.
But she comes and says, why are you posting me?
Akuja akasema mbona unanitangaza?
It happens anyway.
Kutendeka.
But love is shown into actions.
Upendo huonekana katika matendo.
So the father to Joseph showed his love.
So ndugu wa Yosefu alionyesha upendo wao.
Akaonyesha upendo kabisa.
Baba akaonyesha upendo zaidi.
Akaonyesha upendo kabisa.
He showed that love.
Akaonyesha upendo kabisa.
He showed again and again.
Akaonyesha upendo kabisa.
And he showed his son.
But the brothers, they were not happy.
Lakini ndugu yake hawakuwa na furaha. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. They were not happy.
Hallelujah. Hawakuwa na furaha.
So some things when you do to people, it causes others to feel jealousy.
Mambo mengine unapofanyia watu ni watu wasio, kwa sababu watu waone wivu.
So from that point,
Kulingana na hiyo mambo wakaamua
they decided they are going to do away with this young man.
wanaenda kumwondoa huyu mtu
Because of jealousy.
sababu ya wivu.
It is jealousy.
Ni wivu.
Jealousy can kill.
Wivu inaua.
Joseph found himself in the pit
Yosefu akajipata ndani ya shimo sababu ya wivu.
because of jealousy. He found himself outside the country
Akajipata anapelekwa
Because of jealousy.
kwa sababu ya wivu.
He found himself in the Potiphar's house
Akapatikana katika nyumba ya Potifa sababu ya wivu.
because of jealousy. Found himself in prison because of jealousy.
Akapata kwa jela sababu ya wivu.
Jealousy, jealousy can kill.
Wivu, wivu inaweza ua.
Jealousy can destroy.
Wivu inaweza haribu.
Jealousy.
Wivu.
You find brothers, they don't greet each other.
Unapata ndugu hawezi salimiana.
Jealousy.
Wivu.
You find brothers.
Unapata ndugu
You find a brother has killed the wife to so and so.
ameua mke wa huyu na huyo.
Jealousy.
Wivu.
Tangu huyu mwanamke akuje katika hii boma, huyu ndugu yangu ameendelea sana.
Since this woman came in this house, this brother has gone far.
Sitashika kwa damu ya ndugu yangu, lakini huyu mwanamke lazima akufe.
Oh, sit, I will not take the blood of my brother. But this woman has to die.
What drives it?
Kitu gani kinasukuma?
Jealousy.
Ni wivu.
Praise the Lord. They even come, but you help them, but they have jealousy.
Hallelujah. Hata wanakuja unawasaidia, lakini ndani mwao wana wivu.
You give them money, they take to witch doctors because of jealousy.
Unawapa pesa, wanapelekea waganga, ndani mwao maana kuna wivu, hawataki uendelee.
They don't want you to progress. Hallelujah.
Hallelujah.
Utembee tu Mombasa, urudi na viatu zimeraruka, watafurahia sana.
When you walk to Mombasa, you come barefooted, they will become happy.
Utembee Mombasa, urudi bila bwana, watafurahia sana.
Oh, you walk in Mombasa, you come with a husband, they will be very happy.
Utembee Mombasa, urudi kwa jeneza, watafurahia sana.
You walk in Mombasa, you come in a coffin, they will be very happy.
Utembee Mombasa, usipate chochote, watafurahia sana.
When you walk in Mombasa, you come empty hand, they will be very happy. Oh, hallelujah.
Hallelujah! Oh, Jesus.
Amen.
Jealousy.
Wivu
It kills.
inaua.
You know, it is the genesis of everything.
Wivu ya kila kitu.
Jealousy.
Wivu, wivu.
Jealousy. Hata nikikupata tu nakula chips
Even if I find you eating chips, you have gone here to make your special somewhere.
umeenda kujitreat. I find you eating, enjoy yourself. It's your money. You have worked for it.
Na kupata unakula.
Mwanamke tu badala apike kwa nyumba siku zote yuko kwa hoteli anakula chips.
A woman instead of cooking in the house is eating chips in the market.
Kwani wewe umekuwa ukimpikia siku zote? Let her enjoy herself.
Wacha afurahie.
That is her time.
Hii ni maisha yake.
You are envious for nothing.
Wewe una wivu ya nini?
Let the couples enjoy themselves.
Wacha wafurahie maisha yao.
Anatembea akishika bwanake mkono kila mahali.
Oh, they are walking here in hands.
Kwani ndio hatuna bwana tufanye nini?
Is it sure that he only has a husband?
It is just jealous.
Ni wivu tu.
Let them walk around.
Wacha watembee.
They love each other. They have to share it.
Wanapendana. Lakini waonyeshe.
Kills.
Oh, wivu inaua.
Jealousy kills. Jealousy is bad.
Wivu ni mbaya.
So jealousy betrayed Joseph.
Wivu ilimsaliti Yosefu.
So jealousy destroyed relationships
Wivu uharibu uhusiano
between the brothers.
katikati ya mandugu.
Your brother has excelled.
Ndugu yako ameendelea
You we uko chini kiasi.
and you are down.
You don't like it.
Oh, haupendi.
Unaenda usiku, ana ng'ombe zake za grade,
You go at night, he has the cows of bread.
na ziwekewa madawa, kesho yake zimekufa tano.
You put the poison, the early in the morning they have died.
Unakuwa wa kwanza pale asubuhi
You become the first one in the morning.
kusema ndugu, pole sana.
You say, sorry my brother.
We must get to the root of this.
Lazima tukapate mwenye alifanya mambo haya.
Na ukitoka huko unafika kwa nyumba, you hug your wife.
And when you out there, you reach in the house, unakumbatia mke wako.
Walikuwa wakiringa na hizo ng'ombe, sasa zimekufa, sasa tumefanana, sasa tuko square one, sote tutanunua maziwa.
Oh, they were running around with those cows. They are no longer there. We are now the same. Oh, we are now from God. Oh, all of us will buy milk.
There is nothing your brother has done.
Hakuna kitu ndugu yako amefanya.
He was even giving you milk and your children in the morning.
Hata alikuwa anakupa maziwa na familia yako,
But jealousy cannot allow you.
lakini wivu iwezi kukuruhusu.
The spirit of jealousy, spirit of jealousy will not allow you.
Hii roho ya wivu, roho ya wivu haitakuruhusu. Haleluya.
It never allowed the brothers to Joseph
Haikuruhusu ndugu wa Yosefu wasistahimili kumwangalia akiendelea
to see him prosper.
Hallelujah.
Oh, hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Do we have people with jealousy in this room?
Je, kuna watu wa wivu katika nyumba hii?
Hallelujah.
Hallelujah.
Wangapi wana wivu? Unajua ni vizuri tukusaidie, beba tu mkono because
How many of us we are jealous? Just cut up your hand. Oh, there is somebody there.
sasa you carried the hand but ukaangalia kule.
Oh, you have carried your hand ukajificha tena.
Hallelujah. Praise the Lord.
Hallelujah.
Sasa ati ndio wanataka kufanya harusi.
Oh, now they want to do wedding.
Kwani harusi tumeona wangapi?
How many harusis you have seen?
Wao ndio wanaona harusi hii.
Do they see they are so special?
Kwani itafanya nini?
Oh, what will it do?
Hata wangapi wameachana baada ya harusi?
How many of them have left before that?
Kwani ni nini hatujaona?
Oh, which have never seen.
Jealousy will kill you.
Wivu itakuwa.
Jealousy will kill you, my sister.
Wivu itakuwa dadangu.
Jealousy will kill you, my brother.
Wivu itakuwa ndugu yangu.
Ah, Jesus.
Oh, hallelujah.
Hallelujah. Praise the Lord.
Hallelujah.
So if we are not jealous, this week we are going to give our money for harusi.
Kama hauna wivu, hii wiki tunaenda kupeana pesa ya harusi.
We are going to release money like water.
Tunaenda kutoa pesa kama maji.
Jealousy will destroy you.
Oh, wivu itakuharibu sana.
Jealousy is not good.
Wivu si nzuri.
Hallelujah.
Amen.
The brothers to Joseph could not stand him.
Oh, ndugu wa Yusufu hawakustahimili.
He had not done anything to them.
Hawakuwa wametenda kitu kibaya.
It was just jealousy
Ilikuwa tu wivu.
that this young man, how can he tell us that he will be greater than us?
Lakini huyu jamaa anaweza kutuambiaje ati atakuwa mkubwa kutuliko?
But what happened?
Lakini what gani kilitendeka?
He was still a greater person in their lives than them.
Bado alikuwa mtu wa ajabu katika maisha yao.
Praise the Lord.
Amen.
So jealousy will not stop anybody
Wivu haiwezi kusimamisha mtu unless umuue.
unless you kill him. These people will live for you to see them greater than you are.
Wao watu wataishi. Kuona wewe ukiwa juu kualiko.
So leave jealousy.
Wachana na wivu.
Ask God to come into your life, to make you greater.
Ambia Mungu aingie ndani ya maisha yako, akufanye mkubwa, isiyo kama hao, awe mkubwa.
Not greater than them, but to make you greater.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise Jesus.
Hallelujah.
So,
Sasa
when you have jealousy, you will never get the truth.
unapokuwa na wivu hutawahi pata ukweli,
Because you are full of yourself,
maana unajiona wewe mwenyewe ndani mwako mna wivu,
you are full of jealousy. Everything you see is jealousy.
kila kitu naona ni wivu.
When your sister is promoted at work,
Wakati dada ameinuliwa, roho ya wivu imeinuka kama huyu jamaa,
you are very jealous. I saw the other man, a very stupid man, a very foolish man.
huyu mtu mjinga zaidi.
And I'm not calling people foolish because the Bible is the one that called them foolish.
Na siiti watu wajinga, Biblia ndio inaita ujinga hapa.
This man was very happy and celebrating.
Huyo mtu alikuwa anasherehekea, alikuwa anasema, unaona mke wangu
He was saying, you know my wife. My wife, since she got promotion,
alipopata kuinuliwa, alipoinuliwa
we have not been in good terms.
haujawahi elewana tena.
But Pastor, I now thank God.
Na sasa nashukuru Mungu, vile tunafanya kazi leo hii.
As we are working here today, my wife was sacked yesterday.
Jana alifutwa kazi, sasa
So she has to listen to me.
lazima nisikize.
I'm now the head of the home.
Sasa mimi ni kichwa.
You see, foolish men.
Sasa angalia mtu mjinga
They think they are only men when their wife will come to them every morning.
anaona ni mume peke yake. Wakati waume zao wao wanakuja kwao asubuhi kuwaulizia chai au kule transport,
Ask for breakfast, ask for fare, ask for water, ask for salt, ask for everything.
wauze maji, wauze chumvi, waulize kila kitu.
They don't understand. So this man is full of jealousy.
Hawawezi wakaelewa. So huyu mtu ndani mwake mna wivu.
I thought when your wife gets promoted,
Nilifikiria mwanamke wako akipewa promotion
you have to celebrate.
unasherekea, unasherekea.
But people celebrate when their wives get demoted.
Lakini watu kusherekea wakati wake zao wanawachishwa kazi.
But you see, it also depends with the wife sometimes.
Na pia inategemea na mke wakati mwingine,
Sometimes she calls you
wakati mwingine anakuita
and tells you,
na anakuambia
I'm late.
nimechelewa,
We have, the CEO is with us.
nina mkutano wa manager.
I will take longer.
Sitakuja, nitachelewa.
Only to realize that the CEO was out of the country for the last 2 weeks.
Kuja kugundua kumbe hata huyo anasema alikuwa hapa wiki 2 iliyopita.
So people get jealousy.
So wivu huingia ndani ya watu.
And if there is anybody, we know women have jealousy on small things, and I told you that.
Unajua wanawake wana vitu wivu vitu vidogo.
Men, we only have jealousy when it comes to big things.
Wanaume tuna wivu tukija kwa kitu kikubwa.
Hallelujah.
Amen.
When it comes to my wife,
Napokuja kwa mke wangu
I have some degree of jealousy.
na ile kiwango cha wivu,
Mimi saa hii imepunguka sana.
oh, kwangu imerudi chini.
But for young men, it is still 100%.
But for those young ones bado ni mia.
I have wivu over my wife.
Lazima uwe na wivu hiyo.
Eh? Not because of your work, Angeline.
Amen.
Hallelujah. But because of you being my...
Sababu ni mke wake.
I don't want to see anybody else around, just a few meters too.
Hallelujah.
And that is natural.
Na hiyo ni uhai ya kawaida.
Hallelujah.
Amen.
For a man,
Kwa mtu mume,
it is, I'm telling you, this man you see here, they can pretend right now, but they are very jealous.
hao wanaume wanaona wanaweza kujifanya zaidi, lakini wana wivu zaidi.
They don't want to see you
Hawataki kuona wewe
anyhow mixing with the people of the opposite sex
unatangamana na wa kiume wengine
without any reasonable cause, any reasonable grounds, doing some things which on his imagination are not the things you are supposed to do.
bila sababu kubwa ambao wanajua. Oh, kitu ambacho kinaeleweka. Kufanya vitu kwa ile mafikira yake si vitu ambavyo vinastahili kufanya.
A man gets very jealous.
Oh, mwanaume hupata na wivu.
Hallelujah. They are very jealous, this man.
Amen. Wana wivu nyingi sana hao wanaume inapofika kwa wake zao.
When it comes to their woman. Hallelujah. When it comes to their women.
Haleluya. Inapokuja kwa wake zao,
So if you came to me and told me,
ukija kwangu na uniambie,
Pastor, nashukuru Mungu
mchungaji, nashukuru Mungu sana. I thank God.
kwa sababu mume wangu hana wivu.
Kwa sababu my husband does not have that envy.
Hata nikilala, hata nikichelewa nje siku tatu,
Even if I become late outside there, my husband will just keep quiet.
bwanangu hana wivu. There is something wrong.
Then I will see there is something wrong.
That is not right.
Kutakuwa na shida.
I will pray for you so that you go pray for your husband.
Nitakuombea ili uende uombee bwanako.
Because that cannot be.
Hiyo iwezi ikatendeka.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
So we must mind
Lazima tujue
and look at where,
na tuangalie mahali
there is also jealousy in God.
pia kuna wivu ndani ya Mungu.
God is very jealous
Mungu ana wivu mkubwa
to see a human being worshiping any other god.
kuona mwanadamu anaabudu vitu vingine.
Any other god with a small g. God is very jealous.
Mungu anaona wivu zaidi.
So there is constructive jealousy,
Kuna ile wivu ya msingi,
good jealousy and bad jealousy.
kuna wivu mbaya na wivu nzuri.
This is I'm a jealousy God.
Anasema mimi Mungu mwenye wivu. Haleluya.
Hallelujah. So I'm just giving you this side.
Nataka tunakupa sabi,
But we have the other side.
lakini kuna upande mwingine.
Saul and David.
Daudi na Sauli,
You know, when people are singing
watu walipokuwa wanaimba,
that Saul, our king, has killed
Saulo mfalme wetu ameua 10 maelfu,
thousands. But David,
lakini Daudi
our David, has killed tens of thousands.
ameua makumi elfu.
King Saul said no.
Sauli akasema hapana,
This man is going to take
huyu mtu atachukua ufalme wangu.
my kingdom. How comes they are singing?
Mbona wanamuimba
He has killed 10,000.
ameua makumi,
And me, King Saul, they say thousands.
na mimi Saulo mfalme wanahesabu tu maelfu?
Said no.
Akasema hapana.
That jealousy
Ile wivu
did not allow Saul to settle.
haikufanya Sauli atulie,
He started thinking of how to kill David.
akaanza kufikiria vile ataua Daudi,
Because he said, he's come to take over my kingdom.
sababu alisema anakuja kuchukua ufalme
So there are some kingdoms and territories
So kuna ufalme na mipaka
that when they are touched on, jealousy comes up.
ambayo yakiguzwa wivu inajitokeza.
But remember, if you are doing the right thing, no amount of jealousy of that man,
Lakini kumbuka, iwapo unafanya mambo yaliyo sawa, na hata wewe unapuuza ile wivu,
no amount of jealousy of those people will make you fail.
jua wivu ya ile viwango vya hawa watu itakufanya
You will still succeed.
utafaulu zaidi.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
So, King David never liked the popularity of David.
So Mfalme Daudi, Mfalme Sauli hakupenda ule ukuaji wa Daudi.
So this jealousy consumed Saul until Saul died.
Hii wivu ikakula Sauli mpaka Sauli akakufa.
Praise the Lord.
Hallelujah.
So remember,
So kumbuka,
jealousy will lead to destruction and will lead to killing.
wivu italeta kwa uharibifu na mauaji.
Jealousy will make you to lose your focus and the calling that you have.
Wivu itakufanya ukose mwelekeo na wito ulioitwa nao.
Unfortunately, we have jealousy even amongst the Christians,
Bahati mbaya tunayo wivu miongoni mwa Wakristo,
even the people of God, the women of God, the men of God.
hata mpaka watu wa Mungu, wanawake wa Mungu, waume wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, amen, haleluya.
Praise the Lord. Praise Jesus. So it is all over.
So iko kila mahali,
It can destroy your calling.
inaweza haribu wito wako.
So let us try the much we can.
Sasa tujaribu jinsi tuwezavyo,
Because jealousy blocks all the blessings that you need.
maana wivu huzuia baraka zote ambazo tunastahili tuwe nazo.
When Cain killed Abel,
Kaini alipoua Abeli
he blocked his blessings.
alivunja zile baraka zake.
When Saul started looking for David to kill him,
Saulo alipoanza kumwinda Daudi
he blocked all his blessings.
alivunja zile baraka zake zote.
Praise the Lord.
Amen.
So don't be jealous for your brother, your sister,
Sasa usiwe na wivu juu ya ndugu yako na dada yako.
because that will mean you are blocking your blessings.
Hiyo inamaanisha unavunja baraka zako.
If you want your brother's daughter not to succeed,
Kama unataka mtoto wa dada yako asifaulu,
you are simply telling God that your children should not succeed.
wewe unamaanisha watoto wako wasifaulu.
Let your sister's children succeed.
Wacha watoto wa dada yako wafaulu,
Maybe they will be your bridge for your children.
labda watakuwa daraja ya watoto wako,
They will assist your children.
watakuja saidia watoto wako.
Let them succeed.
Wacha wafaulu, wacha wafaulu, wacha wafaulu,
Let them succeed. Let them succeed. They will help you.
watakuja kukusaidia.
Why jealousy?
Mbona wivu?
Monica, jealousy. Why jealousy?
Mbona wivu?
Why? Why do we have jealousy?
Mbona tuna wivu?
There are instances where you will need to have jealousy.
Kuna mahali fulani fulani lazima uwe na wivu,
But let it be a positive envy.
lakini ikawa wivu nzuri.
If you say this man has built a nice church, let me tell you, sometimes I go to other churches,
Unaposema huyu mtu ameumba kanisa nzuri, wakati mwingine naenda kwa makanisa mengine
I feel great, I'm miles away than them.
naona niko mbali na hao,
But when I go to other churches,
na nikienda kanisa zingine
I feel jealousy, a small jealousy.
naona akawivu kadogo hapa,
Then I come here and ask the administrator,
alafu nakuja hapa na usadimi,
what can we do to change here so that we change our place of worship
tutafanyaje tubadilishe mahali hapa ili mahali petu pawe pa juu zaidi, pafanane pazuri.
to look better? Praise the Lord.
Haleluya!
We need to understand
Lazima tukaelewe,
that people have to give themselves a standard.
lazima wakiweka katika kiwango.
Yes.
Haleluya!
Standard yako, your standard is very important.
Kiwango chako ni muhimu sana.
Because if you don't raise your standard,
Usipoinua kiwango chako,
who do you expect to raise it for you?
utakuwa unangojea nani akuinulie?
It cannot be We need to raise our standards.
Haiwezekani. Lazima tukainue viwango vyetu
As a ministry, we need to raise our standards
kama huduma, lazima tuinue viwango vyetu
so that other people can envy us.
ili watu wengine watuonee wivu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise Jesus.
Amen.
Let me tell you, God has been working in this ministry.
Wacha nikwambie, Mungu amekuwa anafanya kazi katika huduma hii,
But there are things that people don't know.
na kuna vitu vingine watu hawajui.
When we came here, there were people who were very jealous.
Tulipokuja hapa kulikuwa na watu wenye wivu nyingi sana.
People started doing some witchcraft around here.
Watu walianza mauchawi mauchawi pale nje.
You find them wameenda choo mlangoni,
They could have gone there.
wanachukua nguo za ndani wanaweka kwa kule nyuma.
They put some funny funny things there.
But we continued praying.
Lakini tuliendelea kuomba.
But things have been happening.
Mambo yamekuwa yakitendeka.
Unajua mimi si mchawi, but sometimes I pray.
I'm not a witch, lakini sometimes huwa naomba.
And when I pray, things happen.
Huwa naona vitu vikitendeka.
There is one day I came here,
Kuna siku nilikuja mahali hapa
and there was this young man who was, alikuwa anatusumbua hapa, tukiweka anything hapa anang'oa.
na kulikuwa na mtu ananisumbua.
I prayed to God and I said, Father,
Nikaambia Mungu Baba, kama inakupendeza
if it pleases you, remove this man from my ministry.
ondoa mtu huyu.
The community doesn't see what you are doing. Instead, they want to fight you.
Unaona familia haikutambui kile unafanya, wanakupiga vita.
Praise Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm finishing.
Namalizia.
I'm finishing very powerfully, but very casually.
Namalizia. Leo kuna ujumbe mzito lakini wa kueleweka.
I want the chairman to leave that
Nataka chamani wangu aachane na akuje mahali hapa.
to come here. Just come.
Chamani wangu njoo hapa.
Thank you for the keyboard.
Asante kwa keyboard nzuri.
We prayed with this man
Tuliomba na huyu jamaa,
that God is going to help him change his
Mungu amsaidie abadilishe
shift
huduma yake ya kazi
so that he doesn't work all through at night,
ili asifanye siku zote usiku,
so that we can use him a day like this.
ili tukampate siku kama hii.
Are you working at night throughout or even daytime?
Bado unafanya usiku ama umebadilisha?
Patie microphone.
Nafanya mchana.
Unafanya mchana.
Ndio.
You had done, uliwafanya usiku for how long?
1.5 year.
Nini ilisababisha ukaanza kufanya mchana?
Tulikuja tukakosa kuelewana na IE, Industrial Engineering Manager, ambaye sasa akanichukua akaniweka usiku permanent. And after all tuliomba hapa na nikamwendea kumwelezea anibadilishe, alikataa. So kwa yale maombi yeye alikuja akapatikana na kashfa, na sikuwa at that day, na nilifanya kusikia kwamba alibebwa akatupwa nje ya kampuni na akiwa anapigwa pigwa na wafanyikazi. Na kutokea hapo hata wamejaribu ya kwamba arudi.
Get seated. Praise the Lord.
Unaweza kaa sasa.
Yeah.
Sometimes
We have the testimonies here, but people don't give testimonies.
huu ni ushuhuda ulio mahali hapa, lakini watu hawapeani ushuhuda.
We removed this program
Tulitoa hii huduma ya ushuhuda
because people started giving testimonies which are not testimonies.
kwa sababu watu walianza kupeana fake nini ushuhuda ambao si wa ushuhuda.
Praise the Lord.
Amen.
So we stopped. But when you depend on God and you pray,
Tukasimamisha. Lakini unapotegemea Mungu na uombe, hata itakupa kichukua muda, kuna kitu kitatendeka.
however long it takes, something will happen. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I don't want to go to the third
Sitaki kwenda kwa muda wa pili wa tatu, maana Kuna ushuhuda mwingi hapa.
testimony because there are so many. I can be able to pick one again and demonstrate that God is working.
Naweza chukua mtu mmoja na nionyeshe Mungu anafanya kazi.
So God works in different ways.
Mungu hufanya kazi katika njia mbalimbali.
First of all, we come to you.
Tutakuja kwa wewe, tunaongea kwako, tunakataa, tunaomba Mungu, naambia sasa Mungu,
We speak to you. If you don't accept, we pray to God. And we say, now God, release your anointing.
wachilia upako wako, wache kafanye kazi.
Let it work here. Praise the Lord. So we don't just, sometimes we want to do things that people think they are not possible.
Amen. Wakati mwingine nataka tukufanya vitu ambavyo nasema haviwezekani.
When he stood here and we prayed, people were wondering,
Aliposimama hapa tukaomba, watu walishangaa, hiyo itabadilisha vipi kampuni ibadilike?
how will that change the policy of the company? The policy of the company is changed in the spiritual realm.
Inabadilisha katika hali ya kiroho.
Hallelujah.
Amen.
It is changed in the spiritual realm.
Inabadilishwa katika ulimwengu wa kiroho.
Remove jealousy in your life.
Ondoa wivu ndani ya maisha yako.
Let God work for you.
Wacha Mungu afanye kazi kwako.
Let our God work for you.
Wacha Mungu akufanyie kazi.
So God cannot bless a bitter heart.
Sasa Mungu hawezi kubariki moyo ulio na machungu.
God cannot bless a bitter heart.
Mungu hawezi bariki moyo uliojaa machungu.
Ikiwa una machungu,
If you have some
kayaondoe ili Mungu akaweze kubariki
remove them so that God can bless you, your life.
maisha yako. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Ule uchungu wa moyo wako kwa ajili ya huyo mama, ile uchungu ya moyo wako kwa ajili ya yule mume, ile uchungu wa moyo wako kwa ajili ya yule ndugu, ile uchungu wa moyo wako kwa ajili ya yule neighbor.
That bitterness of your heart, for the sake of that woman, that bitterness for that husband, that bitterness for that brother, that bitterness for that neighbor.
Siku ile itaisha iondoke,
When it will end,
the Lord will bless you.
that's the time God will bless.
Somebody say amen.
Kila mtu aseme amina.
The Lord will bless you.
Mungu atakubariki.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
God will.
Mungu atakubariki.
Let us stand on our feet.
Simame kwa miguu yetu.